Rais William Ruto wa Kenya amekosoa vikali Umoja wa Mataifa akisema taasisi hiyo imefeli katika kutimiza malengo yake ya utatuzi wa migogoro ya kimataifa na kulinda amani. Rais Ruto ametoa kauli hiyo wakati akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani. Amesema Umoja wa Mataifa haujashughulikia vyema mgogoro wa kibinadamu Gaza na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na pande husika kuheshimu sheria za kimataifa. Rais Ruto amesisitiza kuwa suluhisho la amani ya Mashariki ya Kati ni kuwepo kwa mataifa mawili ya Israeli na Palestina. Aidha, Rais Ruto amekosoa taasisi za kifedha za kimataifa kama IMF na Benki ya Dunia kwa kutokuwa na usawa kwa Afrika, akisema mataifa tajiri yanapata mikopo kwa masharti nafuu huku nchi za Kiafrika zikikabiliwa na masharti magumu na viwango vya juu vya riba. Ruto pia amesisitiza haja ya Afrika kuwa na nafasi ya kudumu katika Baraza la Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha uwakilishi wa kiasili na usawa wa kimataifa. Katika hatua nyingine, Rais Ruto ameelezea kujitolea kwa Kenya kulinda amani katika nchi zilizo na mgogoro na kubainisha kuwa Kenya imetuma maafisa polisi zaidi ya 380 nchini Haiti na inatarajia kuongeza idadi hiyo hadi kufikia askari 2500 ifikapo Januari 2026.